Leo tuko katika siku ya pili katika awamu yetu ya pili katika jimbo hili la Segerea.
Kama sikusahau, nadhani nimeandika.
Tulichokiona nini?
Naomba kuwasilisha.
Tulichokiona na kugundua ni kwamba kuna sehemu nyingi wenzetu huku chini hawafanyi kazi zao, hawafanyi wajibu wao. Katika miradi ambayo ipo kule watu hawafuatilizii.
Haya, anayefuata afisa mifugo.
Miradi inaweza kuwepo. Kwa mfano tumeenda kwenye mradi wa maji. Ule mradi wa maji umeanza toka mwaka 2016 kama sikosei. Leo ni 2018, lakini mradi ule bado haujakabidhiwa, na sasa pia kabla haujakabidhiwa hawawezi tena kukabidhi kwa sababu ule lile tenki lililopo linatakiwa livunjwe tena.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika idara yetu ya mifugo tumepokea kero moja inayohusu wafugaji mbuzi ambao wanazururisha mifugo yao inakuwa bustani za watu.
Kwa hiyo unaona haya hakuna mtu aliyekuwa anakagua, hawakujali kufanya. Kwa hiyo kikubwa tunachokisema ni kwamba lazima yule aliyejenga itabidi alipe kwa pesa zake, lakini na wale waliotufikisha hapa lazima tuhakikishe tunachukuliana hatua.
Sasa naomba niwaambie ndugu wananchi kwamba wafugaji mbuzi hawaruhusiwi au mifugo yote kuzurura, kwa sababu sheria ya ufugaji wa mijini inahitaji wafugaji wafuge mifugo yao ndani, yani zero grazing.
Kuna mambo mengine mengi ambayo unaona kero zingine sio za mkuu wa wilaya kuja na kuzisikiliza, zingeweza kutatuliwa kwenye ngazi huko ya mtaa, lakini bado hazikusikilizwa.
Kwa maana hiyo wanatenda kosa. Kwa hiyo katika bajeti ya 2018/19 idara yetu imetenga shilingi milioni 15 kwa ajili ya ujenzi wa mazizi.
Wananchi mnaona wana malalamiko mengi sana. Kuna wananchi wanaonewa, kuna wananchi hawajui haki zao, kuna wananchi hawajui waende wapi kwenye mikopo, kuna wananchi wale ambao wamedhulumiwa ardhi yao, wamedhulumiwa nyumba zao au wamefukuzwa katika maeneo yao.
Kwa maana hiyo mifugo tutafanya operation ya kukamata mifugo yote inayozurura na itatozwa fine. Kwa mbuzi mmoja watalipa shilingi 5,000, ng'ombe shilingi 10,000 na mifugo mingine yote.
Yote haya ni kero ambazo tunazosikiliza. Na hapa Ilala kero nyingi ambazo zinatakiwa kusikilizwa au kero nyingi ambazo wananchi wanataka wawe wamejibiwa ni kero za huduma, huduma ya afya, huduma ya barabara, huduma ya elimu, huduma ya mazingira na kadhalika na kadhalika.
Kwa maana hiyo tunawaasa waache tabia hiyo kwa sababu wanatenda kosa. Tunawaomba sana waache kufungia mifugo yao. Tutakapokamata kitakuwa ni chanzo cha mapato katika kata husika.
Kwa hiyo unasikia kuanzia kwenye upande wa taka, upande wa afya, upande wa barabara,
Kwa hiyo tutashirikiana na watendaji wa kata ili kuondoa tatizo hili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kuwasilisha.
na huduma zingine ambazo sisi kama serikali tunazitoa.